Wajumbe wa mkutano mkuu. Kwa hiyo mkutano huu mkuu ni maalum kwa sababu una ajenda maalum ambazo zinakuja kutekelezwa hapa, lakini bashasha unazoziona nyusoni mwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni kwa vile Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ametekeleza yale ambayo tuliahidiana na wananchi kwenye wakati wa uchaguzi, wakati tunapiga yena yena mwaka 2020 kama yalivyoandikwa kwenye ilani yenye kurasa 303 ya Chama cha Mapinduzi kati ya mwaka 2020 na 2025 na zaidi kwenye maeneo mengi. Kwa hivyo haya ni kwamba tuko tayari kwenye mwaka huu wa uchaguzi, tuko tayari kushindana na vyama vingine ili kuhakikisha tunaendelea kushikilia dola. Mheshimiwa Rais ametekeleza mambo mengi, amefanya miradi mingi, amehakikisha miradi inakwenda chini kabisa kwenye ngazi za chini na inawanufaisha wananchi wa hali ya chini kabisa. Mimi kutokea wilaya ya Muheza ambayo ina kata 37, ina vijiji 126 na vitongoji 494, hakuna kijiji ambacho hakijaguswa na mradi, hakuna kata ambayo haijaguswa na mradi. Na kati ya wakati mimi naingia tulikuwa na vitongoji 181 ambavyo vina umeme. Sasa hivi kati ya vitongoji 494, sasa hivi tumebakisha vitongoji 45 peke yake, na naamini mpaka mwaka huu unakwisha tutakuwa tumevizika vyote kwenye kuhakikisha kwamba vinapata huduma ya umeme. Hali kadhalika kuna miradi ya maji, tuna mradi wa maji wa miji 28 ambao Muheza ni miongoni mwa sehemu ambazo mradi ule unapita, na sisi kata 17 kati ya kata 37 zinanufaika na mradi ule na tunapata jumla ya shilingi bilioni 40. Kama mradi ule hauendi kutatua tatizo la maji Muheza, basi ile halitatuki tena.
Sawa, hapo hapo kwenye swala la Muheza na umesema
Na hayo ni machache kusema kweli, kwa sababu ya muda na vingi vya kusema hapa, nitakuchukulia kipindi chako kizima.
Sawa, kwenye hayo hayo mengi tunafahamu yapo ambao mmeanza kuyatekeleza na hamjayamaliza. Huenda tuko kwenye kipindi ambacho tunakaribia uchaguzi, Mwana FA atachukua tena fomu kuwaomba ridhaa watu wa Muheza wampe nafasi ya kuyamalizia yale ambayo alianza.
Yeah, of course nitachukua fomu. Mungu atupe uhai. Of course nitachukua fomu kwa sababu mimi nakwenda kwenye historia kwa mbunge wa Muheza aliyetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na aliyefanya vizuri kwenye upande wa miradi kuliko mbunge yote mwingine aliyenitangulia. Wazee wetu walifanya kwa kiasi chao, lakini sisi tumefanya zaidi, na ni kwa sababu tu ya huruma na usikivu wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwenye kuhakikisha yale tunayoyaleta kwake kutokana na kwamba ni changamoto za wananchi wetu yanatekelezwa na yanapatiwa masuluhisho.
Ridhaa ambayo amekupa rais ya kuwa naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, wizara ambayo ina wasanii na hapa nimeona wasanii Habari sasa hivi inaongezewa na habari.
Habari anza. Wewe pia uko humu.
Nimo chini yako. Nimeona wasanii wengi hapa wa kuigiza pamoja na wa sanaa ya muziki. Mitandaoni, moja ya jambo kubwa linaloendelea ni wasanii wanakimbilia huku kwa sababu wanapewa fedha. Wengine wakatetea, akiwemo Roma ambaye yuko Marekani akasema acheni wafate hizo fedha, ingekuwa wewe ungekataa. Sisi tunaopigania vyama vingine hakuna fedha. Kuliweka sawa, japo ni ajira kwao, wengine wanaonekana wanatumika vibaya. Unaweza kuwatetea vipi?
Mimi sijui unatumika vibaya kwa namna gani. Unajua tunapokuwa katika nchi ambazo tunasisitiza na tunapigania, hasa wapinzani ambao hawajawahi kushika dola, tunapigania mfumo wa kidemokrasia. Miongoni mwa mambo ya kidemokrasia ni pamoja na uhuru wa mtu kuchagua chama anachokitaka, iwe kwa sababu yoyote. Hata kama wangekuwa wamepewa pesa, ambacho si kiamini hicho kwamba ni sababu, wanakuja kwa sababu CCM imefungua milango, imefungulia mikono, inawapokea, inawakumbatia, inafanya mambo yao. Na hicho ndo ambacho binadamu anakitaka, kuona kwamba anathaminiwa, anafanyiwa mambo yake. Lakini hata kama ingekuwa wanakuja kwa sababu ya fedha, bado wana haki ya kufanya hivyo. Ndio demokrasia yenyewe. Sasa mimi nashangaa, yani unapotaka kulipinga jambo hili kwa kuweka sababu ya kwamba wamepewa pesa ndo anachofuata mbele, ni unaomba, unataka kuwa na demokrasia huku unaigandamiza demokrasia hiyo. Ni kitu cha kipuuzi.
Kwa maana hiyo wito wako kwa vyama vingine, kwa sababu tunafahamu huko sawa, wanakuja kama Ali anasema amekuja kama msanii anapata ni sehemu ya ajira, kipato chake anapata. Kwa vyama vingine kuhusu wasanii wako kuwatetea kupata riski labda kupitia hivyo vyama vingine.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Kwa mfano mimi ni msanii, unaweza ukanipeleka ACT kwa sababu ananipa hela ya kwenda kuimba?
Ila ikitokea wakakualika.
Unavyoona siwezi kwenda kwa sababu itikadi ni tofauti. Kwa hiyo pamoja na kwamba pengine atalipwa kama msanii, lakini atalipwa msanii ambaye itikadi yake inaendana sawa na ya Chama cha Mapinduzi, full stop.
Okay.
Yes.
Safi, kwa kumalizia, juzi nimeona swala limezinduliwa la tuzo za wachekeshaji.
Yeah.
Likapata mijadala kidogo, Baba Levo aka challenge pale mitandaoni, lakini linaonekana lina baraka zote kutoka kwenu serikalini. Kwanza mnazungumziaje kuona mmeweza kufanya za sanaa ya muziki, lakini wachekeshaji mmewatoa kwenye filamu na wenyewe tuzo zao zinajitegemea tofauti na miaka ya nyuma?
Ni jambo zuri, ni jambo ambalo lilikuwa linatakiwa kuja. Angalia Chama cha Mapinduzi bwana. Ni jambo ambalo lilikuwa linatakiwa kuja, muda wake was long overdue wanasema, na kwamba tasnia ya vichekesho sasa hivi imeshika kasi sana. Kwa hivyo kuna umuhimu na wanatutengenezea siku. Kusema kweli, unaweza ukawa na stress zako ukafungua peji ya Nanga asubuhi ukacheka mpaka siku ikawa nzuri hapo hapo. Kwa hivyo ni wakati sahihi sasa wa kuwatuza na kuwaonyesha kwamba tunaona kile ambacho wanakifanya cha kuwaburudisha Watanzania. Kwa hivyo wao tumewatengenezea tuzo zao maalum kwa sababu wako wengi, unaweza kuona platform zao zinavyojaza watu, na tutahakikisha tunakwenda hivyo hivyo kwenye sanaa moja moja ambazo zimejitahidi, zimepata mahali pa kujishika, zimejipata, na kuhakikisha kwamba tunawatia moyo wasanii wetu.
Umiliki wa mtu binafsi ambaye amekuja kuomba kibali kwenu ni fursa mwingine anaweza kuruhusiwa kuja kuandaa tuzo za namna ile, ama mmeidhinisha kwanza hebu zifanyike kwanza za mtu huyu ambaye ameomba, mwingine labda ajaribu mwaka unaofuata?
Tuzo nyingi zinavyokuwa ni umiliki wa watu binafsi, wanakuja kuomba kibali kwetu. Wewe ukija leo unataka kuendesha tuzo za Singeli kwa mfano, mimi na haki gani ya kukuzuia? Kazi yangu kama mtu wa serikali, waziri mwenye dhamana ya sanaa ni kuhakikisha kwamba nakurahisishia mazingira na hilo linaweza kufanyika. Hakuna ukakasi wowote kwenye hili jambo. Sijui labda kuna kitu ambacho anailipinga jambo hili hakisemi, lakini sioni kama kuna mantiki kwenye hoja ya kwamba mtu binafsi ndo alilisajili hili wazo. Alilisajili, amekuja kwetu, na mimi ndo niliwaunganisha. Alikuja na wazo la tuzo za sanaa, tulivyoenda kuangalia kwamba wazo limesajiliwa, tukawakutanisha. Wewe ulikuwa na wazo gani? Wewe ulikuwa na wazo gani? Yakakutana mawazo na limekuwa wazo kubwa, na wanaweza kuona hata wachekeshaji wenyewe jinsi walivyolipokea wazo hili. Siamini kama kuna mchekeshaji anaweza kutaka kurudi nyuma kwenye jambo hili kwa sababu eti usajili wa tuzo kule BRELA ulikuwa ni wa mtu mmoja.
Sawa.
Hilo haliko katika uwezekano.
Wapambania wasanii wataanza kupokea mirabaha kupitia viwanja vya ndege.
Moja ya mambo mazuri kabisa ambayo tumeyafanikisha na tumeuanza mwaka vizuri kwenye jambo hili. Ilikuwa moja kwanza kutumia viwanja vyetu vya ndege 50 na kitu vilivyoko nchini kama eneo lingine la kufanya marketing ya mziki wetu. Tunataka hasa wageni wanaokuja nchini, kitu cha kwanza anachokisikia akiingia airport ni wimbo wa Kitanzania, na kitu cha mwisho anachokisikia wakati anaondoka ni wimbo wa Kitanzania. Kwa hivyo tumeweza hili kufanya kwamba ni sehemu ya kufanya marketing ya mziki wetu, lakini tukapata zaidi. Ukipanda mti ili upate kivuli, panda wenye matunda ili upate vyote. Kwa hiyo tukaweza pia kuweza kuwashawishi wenzetu wa viwanja vya ndege kwamba kwa sababu watakuwa wanatumia mziki kwenye maeneo ya umma, basi walipe mirabaha, na tumekubaliana nao kwa sababu ni jambo la kisheria, ni jambo la wazi, na hii ni hatua ya mwanzo tu. Tunachua kwenda sasa hivi tutaweka kwenye SGR, tutaweka kwenye vituo vyake na kwenye treni yenyewe, lakini hali kadhalika tunakwenda kuweka kwenye ndege zetu kwa kuanzia, na baada ya hapo tutaweka kwenye ndege zote ambazo zinaingia na kutoka Tanzania ili kuhakikisha filamu zitakuwepo.
Umo kwenye ndege na filamu zitakuwepo.
Ndio hicho tunachofanya, tutaweka muziki, tutaweka na filamu.
Safi kabisa.
Yes.
Kushukuru sana mheshimiwa na hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Bana, tuko live na umemsikia naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, habari, sanaa, utamaduni na michezo, Mwana FA. Na niko hapa niko kazi naifanya kama mnavyoona hapa ni viwanja, lakini nahakikisha tunapata ile ndoo ya tatu. Bwana Makioma, naomba uendelee kidogo.